Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Wa 2020. Wale mnaoweza kuwafikia ndugu zenu na kuwahimiza kwamba mambo ya mbadala hayapendezi. Mbadala tufanye kwenye mifuko ya rambo, sio kwenye uchaguzi. Tumeelewana ndugu zangu? Nendeni nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, na hata ikiwezekana shuka kwa shuka, mwahimize wananchi wenzenu kwamba tufanye uchaguzi na tufanye uchaguzi kuchagua kwenye maendeleo. Tumeelewana ndugu zangu? Mimi sipigi siasa hapa, lakini naelezea umuhimu wa demokrasia. Tukichagua hovyo tutakwenda hovyo. Tulipoteuliwa sisi mwaka 2016, mimi na ndugu yangu tumebakia wachache. Mtakumbuka tuliteuliwa wakuu wa mikoa 26. Sasa hivi wale tulioanza mwaka 2016 hatuzidi 8. Wenzetu wameamua wengine kustaafu, wengine kwenda kufanya shughuli nyingine. Lakini nasema nianzie kwanza kwa Kigoma. Tulipoteuliwa 2016 mkoa wetu ulikuwa unahesabiwa ni mkoa wa mwisho kiuchumi kwa umaskini. Sasa hivi nitangaze rasmi kwamba ukiangalia takwimu zilizotolewa na mtakwimu mkuu wa serikali, sisi tumeshaipita mikoa mitano. Pigani makofi bwana, si jambo dogo hilo. Kigoma. Kuna watu wana majina makubwa huko wananing'inia. Tulikuwa tunawaambia pisha njia, pisha njia, pita, pisha, pisha, pisha. Sasa mimi sitaki kushindana na ndugu yangu Mwanri. Kwa hiyo swala la mtaji sio tatizo tena. Wale maofisa maendeleo, sijui maafisa wanaitwa nani wale? Maofisa maendeleo sijui nani wale. Hivyo hivyo. Hawa Mheshimiwa Mwanri wanalala. Kwa sababu hawa ndio chimbuko la kuhakikisha kwamba wananchi wanajua kwamba fedha za kukopeshwa zipo. Na bahati mbaya haya madaraka haya yamekuwepo toka sisi tukiwa vijana wadogo. Mama Sita atakuwa shahidi. Hawa maafisa maendeleo si maendeleo wamekuwepo toka mimi nasoma shule ya msingi. Labda niwaambie, mimi nilikuwa darasa la kwanza mwaka 65. Siseme hii ndio bado nipo napiga kazi. Shule ya msingi Kikungu mbele ya kushoto kwa Chabuto mwaka 65 tulikuwa na maafisa maendeleo. Kazi yao ni kuelimisha nyinyi wananchi mjue kwamba mifuko ipo. Lakini lingine nisisitize kuhusu ugani. Bado sehemu ya ugani, maafisa ugani hawajafanya kazi wanayostahili kufanya. Mimi sina nguvu hizo, lakini ningetamani mimi ningevunja hao watu wanaoitwa wagani, ningefutilia mbali, kwa sababu haiwezekani kwenye kijiji kuna bwana shamba, si wanaita ofisa ugani wa kilimo, lakini kilimo kiko ovyo ovyo tu. Mbona daktari wanatibu, wewe afisa ugani unashindwaje wewe kuwafundisha wakulima wakalima inavyotakiwa? Ili dude linaitwa ugani hili. Juzi mimi nimemfukuza afisa kilimo, alikuwa amekuja kujishindilia kwenye maonesho kuvuna vuna vya allowance vile. Sisi tunapamba Uvinza kule. Tumeagizwa na waziri mkuu hapa hapa, tulikuwa na Mheshimiwa Mwanri hapa kwamba pamba ianze kuuzwa. Huu ni msimu wa kuuza pamba, kununua pamba. Yeye amekuja amejizika. Nimwambia rudi na allowance ulikopewa siku 7 umekaa siku moja, nenda karudishe kwa mhasibu wa mkoa upewe exchequer. Yuko kule anaunguruma kwenye pamba huko.
Hawa ndio watu wa aina hiyo ya ugani. Mimi naomba kwa kweli viongozi wa ngazi yangu ya juu kama wananisikia, swala la ugani ni hovyo. Mheshimiwa Makamu wa Rais tupo kwa Simiyu aliagiza kwamba maonesho haya vile vile yahusishe maafisa ugani. Sasa waje wajifunze. Sasa naangalia wanafundishwa na nani? Maana huu ni mlolongo. Sasa afisa kilimo si afisa ugani naye wa mkoa, wa wilaya. Tuliagizwa mwaka jana na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba maafisa kilimo watoke kwenye ofisi za wilaya na mikoa, wabakia watatu tu. Hadi sasa kuna maeneo watu wanazunguka zunguka, wanabadilishana wadhifa. Oh, mimi umwagiliaji, oh, si mimi injinia mitambo, si wa nini. Naagiza tena na Mheshimiwa Mwanri, nafikiri unakubaliana na mimi kwamba maafisa kilimo kwenye wilaya na mkoa wabakie watatu tu, wengine wote waende vijijini, huko ndio kwenye uzalishaji. Na hata hao walioko huko kwenye vijiji wanafanya kazi kama mabwana fulani. Unajua zamani tulikuwa na mabwana, sijui wale watu wa zamani mnakumbuka. DC alikuwa anaitwa bwana nani? Bwana Shauri sijui. Halafu kuna bwana shamba, bwana afya, si bwana nani. Baadaye kina mama nao wakaanza kusomea somea nao wakaitwa bi nani, bi nani. Siku hizi hakuna. Hii mambo ya bwana bwana ndio wanafanya wale wanajiona wakubwa sana kuliko watu wengine. Mimi natamani ukiona wiki nzima huyo afisa ugani hajafika kutembelea mashamba, mkamateni. Wananchi mkamateni, msimpige. Nyie mkamateni, tumwambie mkuu wa mkoa tumemkamata afisa ugani hapa analewa tu, alafu atapata habari yake.